Live literally all of us.
Kamati ya kitaifa kuhusu malalamishi ya mazingira imepatia makataa ama imetoa makataa ya miezi miwili kwa kampuni zinazomiliki timbo katika kaunti ya Kilifi kuhakikisha zinafuata sheria za uchimbaji madini. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa kamati hiyo Mary Njogu, wamepokea malalamishi kutoka kwa wakaazi kuwa wawekezaji katika timbo hizo za kuchimba kokoto na madini zinasababisha uchafuzi wa mazingira unaoathiri wakazi kiafya. Akizungumza baada ya kutembelea timbo za eneo la Jaribuni, eneo bunge la Ganze, Njogu amebainisha kuwa kampuni ama baadhi ya kampuni hazina stakabadhi muhimu kutoka kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi ili kutekeleza shughuli zao. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kitengo cha mazingira katika kaunti ya Kilifi Jimmy Kahindi amesema watashirikiana na kamati hiyo ya kitaifa.
Na tumeona ya kwamba kuna athari nyingi za kelele na pia uchafuzi wa hewa, na tumezungumza na wenye kichimbo hiki na tumekubaliana kwamba ni sharti wafuate sheria, wapate license ambazo zinahitajika ili waweze kuendelea na kazi yao. Pia pale ambapo wamechimba na wamemaliza waweze kuziba mahali pale kwa kurudisha mchanga na pia kuweka fence ili pasiwe na shida kwamba watu wanaweza pata ajali mahali pale.
Na tutazungukia zile zingine, na pia yeye ni kueleza wawekezaji wengine ni vyema wahakikishe pia kama kuna stakabadhi zozote ambazo zinahitajika kwa upande wa kaunti wawe nazo ili wafanye kazi wakiwa na sheria zote zikiwa zimefuatiliziwa.
Huzuni imetanda katika kijiji